Hili la utekaji, yule mzungumzaji namna alivyolisema yeye mwenyewe hafahamu kama ni utekaji. Na wewe hapa nitakupa mifano na wewe useme. Hii nchi imepitia mambo mengi. Wako watu wanaitwa wametekwa, ama sijui labda tumelirahisisha hili neno utekaji.
Ni wanaitwa au wanatekwa kweli?
Hapana, yani unielewe vizuri kwanza.
Wanadai.
Ehe, watu wanaita utekaji. Unajua utekaji ni abduction, yani kwamba nimekuona ni mimi hapa, nimeona wewe. Kuna watu wamekuchukua hivi wamekimbia na wewe, lakini mimi sijakuona, ila sijaona watu wakikuchukua wakakimbia na wewe. Lakini mimi naweza kumwambia huyu bwana fulani ametekwa. Kwa nini? Kwa sababu haonekani.
Lakini ipo mifano, Mheshimiwa Spika, ya watu waliochukuliwa kwenye macho ya watu.
Subiri, tutafika huko, tutafika huko, tutafika huko.
Ndio.
Kwa hiyo mtu atasema fulani ametekwa na nani, gari imemchukua. Hapana, hatumuoni. Kuto kumuona mtu haimaanishi ametekwa, kwa sababu kama ni hivyo, hata nchi zilizoendelea kuna watu wanaitwa missing persons. Wale missing persons huwa hawasemi they are abducted, wanasema they are missing. Kwa nini? You don't know where they are. Sasa kwenye hii hoja ya utekaji turudi hapo. Wako wananchi kipindi fulani hivi huku Njombe, wawili wafanya biashara, watu walisema wametekwa, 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 kwa sababu wamerahisisha huu msamiati. Badala ya kusema watu hawaonekani, tumeripoti polisi, wanasema wametekwa. Haya, wale wananchi ikaenda ikapanda, we ni mwandishi naamini unajua, wale wananchi wakaje kukutwa makaburi yao yako kwa mganga wa kienyeji kijijini huko Ruvuma. Hiyo habari unayo ama huna? Unayo?
Ninayo, lakini ninayo.
Unayo. Ngoja tuendelee taratibu, si tumesema kwa mifano.
Ndio. Ndio.
Haya, wa pili yuko mganga huku Singida, walikuta makaburi mangapi kwake? We ni mwandishi unajua, waliyakuta mangapi makaburi?
Sikumbuki makaburi.
Hukumbuki? 12. Yale makaburi yaliyokutwa pale, wako watu ambao walikuwa ni waendesha bodaboda, sawa. Mtu ana na yeye huko wanamtafuta, ametekwa, amefanya nini, makaburi yamekutwa pale. Wale watu iketokea kwamba yale makaburi hayakuwahi kukutwa, wale watu si bado wanaonekana wametekwa? Na ule utekaji unaosemwa, sura iliyoletwa sasa bungeni, sio kwamba ujadili hoja ya utekaji, utekaji na polisi. Lazima uelewe, mleta hoja alisema utekaji wa polisi. Mimi sina taarifa kwamba ni polisi ndio wanaoteka, na yeye alileta kwa sura ya kwamba polisi ndio wanaoteka. Sasa bunge haliwezi kujadili hoja kama hiyo. Kwa nini? Bunge linapojadili hoja lazima litoe maamuzi, na maamuzi yetu tunatoa kama maazimio, na tukitoa maazimio tunaiagiza serikali. Haya, tukishajadili hoja kwamba polisi wanateka, tunawaagiza nini serikali? Wavunje polisi? Kwa sababu sasa maana yake wewe raia umejua kwamba ni polisi wanateka.
Lakini Mheshimiwa Spika,
Haya, tuje kwako, ulisema una mifano, taja mifano.
kuna mifano ambayo imezungumzwa ya watu ambao wamechukuliwa mbele ya macho ya watu. Kwa mfano, mbele ya raia wanaona kabisa watu wanawachukua.
Mbele ya macho ya watu na polisi, watu wanawachukua, ni polisi wale watu wanadai.
Sasa wapo ambao wanadai ni polisi.
Hata wewe umesema wanadai, manake ni tuhuma.
Ndio.